Mtazamaji wa Global TV, kama unavyoona tupo katika jiji la Dar es Salaam, na kama unavyojua leo ni siku ya kazi, lakini mpaka sasa hivi kama unavyoliona jiji ni jeupe, hamna magari. Leo ni siku ya kazi, magari ni machache sana. Sijajua hali inatokana nini, lakini kwa haraka haraka ukitafakari unaweza ukapata jibu kwamba tupo katika kipindi ambacho nchi yetu inapitia uchaguzi mkuu. Kwa hiyo watu wengi wapo katika makazi yao wakisikiliza matokeo ya uchaguzi kama yanavyotangazwa na Tume ya Uchaguzi Mkuu. Nafikiri tuko pamoja Global TV. Leo tunakuletea kipindi maalum tukipitia mtaani kufanya roving ya kuangalia mitaa inaendeleaje, hali inaendaje, wananchi wanasemaje kuhusu uchaguzi. Kama unavyojua, uchaguzi wa mwaka huu ulikuwa na msisimko, ulifanyika kwa msisimko mkubwa na wananchi walikuwa na msisimko, lakini umefanyika kwa amani na utulivu. Kwa Global TV tunapita kuchukua maoni ya watu mbalimbali mtaani na kuweza kupitia kuangalia hali ya usalama na utendaji na shughuli za jiji la Dar es Salaam linavyoendelea. Karibu sana, mtangazaji wako anaitwa Patrick Buzohera, kamera kuna ndugu yangu Salum Yasin. Karibu sana. Mtazamaji wa Global TV, tupo ndani ya daladala. Hii ni daladala ya Tegeta, Tegeta Kariakoo. Siku kama ya leo, siku ya kazi, huwa ni mishemishe. Huwa gari ikifika wananchi wanagombea, lakini kama tunavyofahamu leo hii hali imetulia, imekuwa ni tuli, wananchi wametulia kwenye siti na gari inaonekana haijajaa kama inavyokuaga kulingana na mazoea. Nitaongea na dereva aweze kutuambia yeye kama mzoefu wa eneo hili anayekuja na kuondoka, anazungumziaje siku mbili hizi toka tumeanza kupiga kura mpaka tunapoelekea kutangaza matokeo. Napita ni daladala kidogo, lazima tujibane bane kidogo. Habari yako dereva?
Habari yangu nzuri ya kwako.
Habari ya kazi?
Habari ni nzuri.
Mnazungumziaje hali ya utulivu na hali ya amani inayoendelea hapa Kariakoo?
Kwa kweli hali ya utulivu ni nzuri.
Ndio.
Nzuri, sema hali biashara bado haijachangamka vizuri. Kutokana na watu nadhani bado wanasikiliza matokeo nadhani. Maana hata hali ya biashara haijachangamka kabisa.
Kwa muono wako nadhani kwamba pilika zinapungua kutokana na watu kusikilizia matokeo.
Nadhani na hofu na hapo kwa sababu asilimia kubwa maduka mengi ni ya watu wageni. Kwa wale wageni asilimia kubwa wameondoka, kwa hiyo maduka mengi yamefungwa, kwa hiyo hata biashara inakuwa haijachangamka.
Kwa nini mtu anaamua kusikilizia matokeo nyumbani na sio kukaa katika eneo lake la kazi?
Kama nilivyokuambia mwanzo, kutokana na ile hali ya maduka wengi sana ni Wachina na Wahindi. Kwa asilimia kubwa maduka yamefungwa. Kwa wale wanaokuja ni wachache sana, kwa sababu ni wa bidhaa ndogo ndogo na kuondoka.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Peter Deus.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Nafikiri mtazamaji wa Global TV umeweza kumsikia dereva wa daladala la Tegeta Kariakoo anazungumza kwamba pilika pilika zimepungua kutokana na watu kusikilizia matokeo ya uchaguzi. Ni kipindi kigumu sana tunapitia kama Tanzania. Kiukweli tuweze kumwomba Mungu amani yetu iweze kuendelea kama vile ambavyo imekuwepo miaka yote. Nafikiri nina sweti daladala, kama unavyofahamu ndani ya daladala kunakuwa na joto. Nashukuru sana mpiga picha yangu Salum, tunazunguka maeneo mbalimbali kukupa brief ya kinachoendelea mtaani. Asante. Habari yako kaka?
Salama, vipi hali?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kibungu Hamisi.
Wewe Kariakoo hapo unafanya nini?
Shughuli zangu mimi ni biashara.
Biashara gani?
Biashara zangu ni katika magari, tunapakisha magari na kuchukua ushuru katika magari
Katika magari. Huwa umezoea, yani eneo hili ni eneo lako la mazoea, kila siku huwa unakuja hapa.
kila siku.
Unaweza ukatueleza ukamwambia mtazamaji ndani ya siku mbili tatu hizi kwa kipindi hiki cha uchaguzi na kabla kuna tofauti yoyote?
Kipindi cha uchaguzi na kabla, kwa kweli kuna tofauti, na tofauti ilikuwa siku tu ya kupigia kura. Siku tulipopiga kura kidogo hali ilikuwa ya yani ilikuwa ya utulivu sana, lakini baada ya kupiga zile kura na watu kuona kwamba hakuna chochote kilichokuwa kinaongelewa katika mitandao na magazeti, basi hali imerudi kwa ya kawaida. Tunafanya biashara zetu kwa utaratibu ule ule.
Uchaguzi umeanza, watu wamepungua, maana hata paki zetu nyingi unaziona ni nyeupe, kuna kuwaga full, lakini kutokana na hofu ya uchaguzi watu wamepaki magari yao nyumbani,
Sawa sawa. Kwa nini watu wamepaki magari nyumbani?
wanahofia amani.
Kwa nini wanahofu amani? Hakuna amani.
Amani hamna.
Kwa nini wewe umetoka nyumbani umekuja kufanya kazi?
Nimekuja kufanya kazi, natafuta riziki,
Kila siku ambazo umekuwa ukija na siku za uchaguzi, kwa wewe kama wewe kipato chako kipo vile vile, kimepungua, kimeongezeka?
imepungua.
Kimepungua. Una wito gani kwa wapiga kura na wananchi wanaosubiria matokeo?
Tusubiri tu aamue, lakini mabadiliko muhimu zaidi.
Mabadiliko muhimu zaidi. Wewe unapigania mabadiliko.
Mabadiliko.
Sawa sawa. Nashukuru. Unaitwa nani?
Naitwa Veronica Enzo.
Veronica Andrew. Asante Veronica.
Asante mama. Huyo ni mdada anasema anahitaji mabadiliko zaidi. Basi mimi naendelea kukuletea maoni ya wananchi kama ambavyo wanaongea wao wenyewe. Asante. Maji wa Global TV Online, kama unavyoona, tunaendelea kukuletea hali mbalimbali na maoni ya wananchi mbalimbali kuhusiana na situation inayoendelea mtaani katika kipindi hiki tunachopitia cha uchaguzi. Kipindi muhimu sana kuonesha jinsi gani ambavyo Tanzania tumekomaa kisiasa. Tuko maeneo ya kituo cha mabasi cha simu 2000, yani mawasiliano Ubungo. Kama unavyoniona, tunaendelea kutafuta kukusanya maoni ya wananchi mbalimbali. Kama tutakavyoenda kuona usafiri, hali ya usafiri imekuwa ni tulivu, wananchi wamekuwa ni wachache. Madereva wataenda kutoa maoni yao, tutaongea na mkuu au meneja wa kituo, naye atatueleza situation katika kipindi hiki cha uchaguzi. Nashukuru sana na kukuletea matukio haya ni mimi Patrick Buzohera, nyuma ya kamera niko na kameramani wangu msafi, mtulivu na anayejua nini maana ya kazi yake, Salum Yasini. Karibu uwe nasi tukuletee matukio haya. Karibu sana. Mambo vipi?
Safi.
Habari yako?
Swali.
Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Musa.
Wewe ni nani hapa?
Mimi hapa ni dereva.
Dereva.
Ndio.
Wewe kama dereva ambaye ni mfanyabiashara eneo hili, sijui una muono gani wa ulinganyo wa wateja ambao wamekuwa wakija kabla uchaguzi na kipindi hiki cha uchaguzi?
Ndio. Kwa kweli tokea Jumapili uchaguzi ulipoanza kwamba hatuna wateja sisi kabisa. Kwamba watu wamekuwa na hofu baada ya kupiga kura tu, watu walivyoambiwa wakae nyumbani wasitembee, wakae mita 100, wengine wakaambiwa warudi nyumbani kabisa walale. Watu hawakuwepo kabisa barabarani. Ni kwamba sisi magari ya matajiri tunapeleka tupu, tunarudisha tupu, ndio tunagombana na matajiri hivyo hivyo, inabidi tufanyeje? Yaani kazi ni mbaya kwa sababu watu wana hofu kwa ajili ya uchaguzi.
Nimeona mkononi mwako kuna makovu, sijui uliyapataje?
Hii nilipanda bodaboda baada ya kukosa gari hii siku ya Jumamosi. Mimi nimepaki gari langu ninakopaki, baada ya kurudi nikakosa gari, nikapanda bodaboda ndio nikaumia.
Pole sana.
Asante.
Sijajua labda wewe siku ya uchaguzi ulitoa gari?
Nilitoa gari ndio.
Ulileta gari?
Ndio, nilileta kwa ajili ya kupakia abiria kuwapeleka huko sehemu wanakopiga kura, wengine wanarudi.
Ulipeleka na uliwachaji nauli, si ndio?
Ndio.
Hakuna siku ambayo umelaza gari nyumbani.
Nililaza Jumatatu.
Kwa nini ulilaza gari?
Nililaza gari kwa sababu kulikuwa hakuna watu kabisa. Nilikuja stendi hapa, unakaa masaa mawili hamna watu. Kwa hiyo nikaamua kwenda kulaza gari baada ya kumpigia tajiri kwamba bana, kazi iliyoko sio nzuri, itakuwa tunaharibu mafuta tu. Akaniambia nipeleke gari nikailaze nyumbani.
Mtazamaji wa Global TV Online, tulikuwa mitaani leo. Global TV iliamua kutembelea mitaa mbalimbali kwa ajili ya kujionea situation inavyoendelea katika kipindi hiki muhimu sana katika nchi yetu, kipindi cha uchaguzi. Ni kipindi muhimu kwa sababu ni kipindi ambacho kinaonesha ukomavu wa taifa kisiasa, na kama tulivyoona Watanzania wamepiga kura kwa amani, na bado tunaendelea kusikiliza matokeo na kupokea washindi na walioshindwa tunawapa moyo wajipange kwa awamu nyingine ya uchaguzi, basi wataweza kuchukua viti vile kama watakuwa wamejipanga vizuri. Ulikuwa nami mtangazaji wako naitwa Patrick Buzoera. Kamera kuna mpiga picha mahiri, mchapakazi smart, anayejua nini anachokifanya, namzungumzia Salumu Yasin. Global TV tutaendelea kukujulisha matokeo mbalimbali, na kama kawaida tunaenda sambamba na matokeo ya chaguzi, tukipita mitaani kuchagua na kuchukua maoni ya wananchi mbalimbali kuhusiana na uchaguzi. Tumewaona madereva wanazungumza, lakini kubwa ambalo wananchi wamesisitiza na wameliongea na wafanyabiashara ni ukosefu wa pesa. Miundombinu imepungua kama unavyoona gari za Mbagala mpaka leo hii, mpaka muda huu jioni, lakini mpaka sasa zinapanga foleni. Kimazoea leo ni siku ya kazi, na vituo kama hivi kwa gari za Mbagala huwa vimejaza na watu wanagombea daladala, lakini leo zinapanga foleni kutokana na watu wengi kujifungia majumbani mwao na wafanyabiashara kutofungua biashara zao. Ulikuwa nami mtangazaji wako naitwa Patrick Buzohera. Tuonane for the next time, the next topic. Ciao.